Dada yeye atakuwa na neno, ana neno zito kidogo. Manake ni dada huyo. Simba jike. Haya Simba jike, tukusikie mama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani nina furaha, nina furaha, nina furaha kubwa sana. Unajua hamna kitu kizuri kama ukiachiwa kitu na wewe ukakiendeleza. Wako watu wanaweza kuachiwa vitu na vikaharibika. Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba mimi na familia yangu tunaendelea vizuri na tunaendeleza vitu vya mama yetu. Mama yetu hakuwa mvivu. Mama yetu hakujionea huruma. Mama yetu alikuwa chap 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 chap. Na ukisema simba alikuwa ni simba kweli. Na yeye hakuzaa visimba vidogo vidogo, hapana. Ninamuona mama yangu kati ya ndugu zangu. Ninamuona mama yangu ndani yangu mimi. Kwa hiyo yale mawazo kuyaendeleza na kuyakuza lazima tu, na tutafanya, sio hili peke yake la Ebeneza, bali na mengine. Kuna mawazo yake mengine na maono yake mengine hata nyinyi hamyajui. Lakini sisi kwa sababu alituzaa na alikuwa na sisi muda wote tunayajua. Kwa hiyo jamani, msione vitu vinatoka toka vinazaliwa zaliwa, hizi talanta zote na makorokoro na masokosoko yote mtakayoyaona yanatokea hapa kutoka kwa mama, ni chimbuko. Mama yetu alikuwa anampenda Mungu sana. Amina, asante mama. Alitufundisha kila siku. Ulikuwa unamwangalia, ukimkuta kwenye simu yake unaweza ukamkuta usiku wa manane yuko online. Akiwa online sio kwamba alikuwa anaangalia tu vitu vya kawaida, hapana. Alikuwa anajifunza pia kutoka kwa wachungaji wengine, kutoka kwenye TV zingine, kutoka online kwenyewe, YouTube na nini na nini, vyote alikuwa anaviangalia. Na nasema hivyo kwa sababu nilimfundisha mwenyewe. Ehe. Kwa hiyo jamani, na sisi tuendelee kujifunza kila kukicha. Hamna mtu anayesema eti wewe sasa hivi ni mzee huwezi kujifunza. Hapana, jifunze kitu kingine na kingine na kingine. Lakini namshukuru sana sana mama yetu kwa sababu alitufundisha pia kuomba. Usiku, mchana, ukifika pale unaweza kumkuta amelala chini kwenye carpet. Unajiuliza, mama ana kitanda kizuri tu, kwa nini alale kwenye carpet? Alikuwa anaombea, alikuwa anatuombea. Kwa hiyo ninawaomba tusisahau kuomba. Haya maono yote yanakuwa sawa kupitia kwenye maombi. Kwa hiyo na sisi ninawaomba msitusahau, kwa sababu na sisi ni binadamu. Tunachoka, tunaumizwa, tunapigika, lakini tukiombeana Mungu anatusaidia. Haya maono ya TV ninamshukuru Mungu sana kwamba yamekuwa, kwa sababu watu wengi watapona kupitia hii channel. Na hilo ndilo jambo moja ambalo mama alilipenda sana. Alimpenda Mungu wake na akamtumikia Mungu wake. Redio mnaiona, kanisa mnaliona, sasa TV ndio hii hapa, na mambo mengine mengi mengi mengi. Mama aliwalea wajane, alilea yatima.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma tena Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 27, nasema dini iliyo bora ni ipi? Dini iliyo bora ni kujali yatima, ni kujali wajane, ni kuwa na moyo safi usio na mawaa, ni kuwakumbuka katika mateso yao na kuwafariji. Leo ni siku maalum.
Tungependa kwa kitendo hiki kifupi tuweze kuwafariji wajane na kuwatia moyo watoto wao mayatima. Ningependa kusoma majina haya na hao watu ninaowasoma waje mbele. Teo Kom, hiyo ni zoni ya Ubungo. Teo Kom kama yupo. Debora Kika, Revina Laurent, Mama Mwaluvanda, Ayubu Mwagama, Hansira Magoe, Joyce Lusingo, Iluminata Chigue, Mama Kadada, Regina Swai, Rehema Mwaijuru, Martha Joni, Fedelina Ruta, Isidora Kalisto, Elizabeth Manyenga, Esther Nganga, Agnes Francis, Nasra Juma, Neema Salehe, Felista Silao, Glory Bakari Geregeza, Catherine Petro. Wanaotajwa waje mbele, wanaotajwa waje mbele. Ansira Magoa, Consolata Mdemu, Tabitha Mwamnyange, Veronica Kwilasa, Joyce Mwaliko, Ruth Joni, Igoba, zoni ya Mwananyamala, Neema Ramashani Debora, Debora Undole, Yusta James, Lucy Gilo, Margaret Songwe, Ruthi Mayungo, Mariamu Agustino, Elisha Ayo, Elisifa Ayo, Hepi Shekifu, Mama Kimaro, Frida Ocheki, Ondieki, Mariam Masumo, Revina Raulent Gala, Suzana Magule, Maria Chule, Yakobo Mrisho, Luciana Mnyampala, Zoni ya Kawe, Joyce Abel, Rehema Yusuf, Esther Maskat, Amina Musa, Mama Mado, Rosie Peter, Neema Nasibu, Zoni ya Manzese, Sofia Kashiririka, Felista Felix, Adolfina Bantu, zoni ya Mabibo, Mama Mchungaji Manda, Cecilia Lukui, Jenny Rosi, Mama Mwangasa, Mama Ana Kibaja, Mama Amani Silas, Doris Simba, Angela Julius Mlembe, Hawa Mndewa, Jennifer Jemini, Halima Mapunda, Agape Richard, Guroli Kileo, Teresia Elias, Agatha Nelson, Rosemary Mgila, Happiness Alois, Margaret Samani, Selina Tindwa, Hadija Mponzi, Benadeta Manyeza, Rosi Nyundo, Edina Solomon. Tumewataja. Kama ukusikia jina lako nyosha mkono. Ukusikia uliandikwa, ukusikia. Lakini wote walioandikwa nafikiri ni hawa, kama wale ambao leo hawapo au wana sababu yoyote wako nje hawasikii. Kila mtu amepata. Asante. Mungu awafariji, Mungu awatie moyo. Kanisa lenu leo limewakumbuka, wamama wenzenu leo wamewakumbuka. Asante, asante, asante. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu awabariki. Mungu awazidishie mara mia. Yeyote anayejisikia kutoa chochote, shilingi 1000, shilingi 200, shilingi 50 kwa ajili ya wajane na yatima, unakuja kuweka sadaka yako mbele. Sindikiza kanisa. Una sadaka yako ndogo ungependa kuitoa, ungana na kanisa, na hakika Mungu atakubariki. Dini iliyo bora ni kujali yatima, ni kujali wajane. Anasema anayewanyanyasa hao Mungu atamuua. Asante mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo,
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama.
mama. Asante, mbarikiwe. Amina. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Leo yeye, kesho wewe. Panda upendo, panda huruma ya mtoto yatima anayekosa uniform, anayekosa viatu vya shule. Asante, ubarikiwe. Amina. Kutoa ni moyo, hatusemi utoe kuliko uwezo. Hata kama shilingi 100 umetoa, hata kama shilingi 200 umetoa. Ungana na watu wako. Asante. Ungana na kanisa lako. Asante. Wanawake wajane wameachwa peke yao, wanahangaika. Angalia mpaka mtoto mdogo anapanda upendo. Asante. Mpaka mwandishi wa habari na yeye anapanda. Asante Catherine, asante. Asante. Tengeneza maisha yako kwa Bwana. Leo yeye, kesho wewe. Amen. Asante. Hakuna anayechagua kuwa mjane. Inatokea, ufanyeje? Bora wawili kuliko mmoja. Yeye yuko peke yake, hana hata mtu wa kumkuna. Asante, asante, asante. Panda, panda upendo leo. Asante. Mungu akuzidishie mara mia. Mungu aangalie ukubwa wa sadaka, naangalia moyo, moyo wako. Je, yatima angekuja kwako ungefanyaje? Ungempa au ungemfungia mlango? Asante, asante, ubarikiwe.
Na hamna ibada ambayo ni kuu kuliko zote zaidi ya kuwalea wajane na yatima. Juzi nilienda kwenye tamasha, tulikuwa na Mama Bishop. Kulikuwa na dada mmoja anafanya hiyo huduma. Nikakumbuka kichwani mwangu kwamba hii ni huduma ya mama yangu, na mimi nitaiendeleza hiyo huduma ya mama yangu. Kitu chochote kile unaweza ukamtendea mtu, especially ambaye hana, ukafikia ni kidogo, lakini kwa yule mtu ni kitu kikubwa sana. Leo wewe unavaa gauni, unaweza ukabadilisha, una kitenge hiki, una nini, lakini yuko mwingine hana hata kile kimoja tu. Ukiguswa kingine, vingine. Kuna watu kama mimi hivi sometimes najikuta narundika, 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 si vivai vyote vya nini? Tujifunze kushare na wenzetu. Na hicho ni kitu mama alikuwa anakifanya sana. Yeye anaweza akajinyima, lakini mwingine apate. Na alibarikiwa sana kupitia hilo. Kwa hiyo na mimi nitafuata hizo nyayo kama Mama Bishop ulivyosema. Viatu vyake of course ni vikubwa sana, lakini angalau basi uvae robo. Kwa hiyo jamani, tutajipanga Mama Bishop kama vile nilivyokuambia, ili jambo tulifanikishe. Lakini wawe sasa ni wajane wa kweli, wawe ni yatima wa kweli.
Sio unakuja wewe sijui imeenda imerudi kacha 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 kacha. Tutaangalia tutaanza vipi, tutaendeleza vipi, lakini angalau tuwe na kakitu ketu na sisi kakuwasaidia wajane na yatima. Kwa hayo machache nimrudishie mheshimiwa hapa Mike, lakini jamani tusisahau kuangalia Ebeneza TV. Tununue ving'amuzi. Mimi cha kwangu nimeshanunuliwa na kakaangu Humphrey. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini angalau kila mmoja Haya, wananiambia na mimi ninunue.
Mama, mama, mama.
Haya, na mimi nanunua viwili.
Amen.
Amen.